Karibu tena mtazamaji na msikilizaji kwenye Jicho la Siasa. Mimi ni mtangazaji wako Samson Bahati. Katika kipindi kilichopita tulichambua vifo vya kutisha vya viongozi wa Afrika waliouawa madarakani, vifo vilivyochochewa na siasa za ndani na mikono ya kigeni. Leo tunaendeleza mada hii kwa kuangazia aina nyingine ya vifo vya viongozi wetu, vile vilivyokutana na magonjwa lakini vikiwa vimegubikwa na utata na maswali mengi yasiyojibiwa. Kwa nini afya ya viongozi wetu mara nyingi huwekwa siri nzito, na kwa nini wengi wao hufia nje ya nchi? Na je, kweli vifo hivi vyote ni vya asili au kuna siri nzito zilizofichwa nyuma ya pazia ya Ikulu? Leo tunachunguza vifo vya John Pombe Magufuli wa Tanzania, Bingu wa Mutharika wa Malawi, pamoja na Levy Mwanawasa wa Zambia na Umaru Yar'Adua wa Nigeria. Ungana nami Samson Bahati tunapojaribu kufumbua siri hizi. Tunaanzia hapa Tanzania na kifo cha aliyekuwa Rais Daktari John Pombe Magufuli kilichotokea Machi 17, 2021. Kifo chake kiliibua maswali mengi na mijadala mikali, hasa kutokana na msimamo wake wa kipekee kuhusu janga la COVID-19. Sababu rasmi ya kifo chake ilitangazwa kuwa matatizo ya moyo, hasa chronic atrial fibrillation. Hata hivyo, kabla ya tangazo hilo, Magufuli hakuonekana hadharani kwa takriban wiki mbili, jambo lililozua tetesi nyingi. Tetesi hizi ziliongezeka kutokana na ukweli kwamba Magufuli alikuwa amepuuza vikali uwepo wa COVID-19 nchini Tanzania, akisisitiza maombi na tiba za asili badala ya chanjo na hatua za kuzuia maambukizi zilizopendekezwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Upinzani na baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa vilidai kuwa Magufuli alikuwa ameambukizwa COVID-19 na kwamba alikuwa akitibiwa nje ya nchi huko Kenya au hata Afrika ya Kusini kabla ya kurudishwa nchini na kufariki. Serikali ilikanusha vikali madai haya, ikisisitiza kuwa kifo chake kilitokana na ugonjwa wa moyo aliyokuwa nao kwa muda mrefu. Hata hivyo, ukimya wa serikali kuhusu afya yake na kutokuonekana kwake hadharani kilichochewa na uvumi na kuacha maswali mengi bila majibu kamili, na hivyo kuacha kifo chake kikiwa kimegubikwa na utata mkubwa. Kutoka Tanzania tunasafiri hadi Malawi ambapo kifo cha Rais Bingu wa Mutharika mnamo Aprili 5, 2012 pia kiliacha alama ya utata na maswali mengi. Sababu rasmi ya kifo chake ilitangazwa kuwa shambulio la moyo au cardiac arrest, lakini kilichoshangaza zaidi ni ucheleweshwaji wa serikali kutangaza kifo chake. Mutharika alifariki asubuhi ya Aprili 5, lakini serikali ilichelewa kutangaza habari hiyo kwa takriban siku mbili. Katika kipindi hicho cha sintofahamu, mwili wake ulisafirishwa kwa siri kwenda Afrika Kusini kwa kile kilichoelezwa kuwa ni matibabu, ingawa tayari alikuwa amefariki na mwili wake ulikuwa umeanza kuharibika. Lengo la ucheleweshaji huu ulionekana wazi: kuzuia makamu wa rais Joyce Banda kuchukua madaraka mapema, kwani kulikuwa na mvutano mkubwa wa kisiasa kati yao. Kitendo hiki cha kuficha ukweli wa kuchelewesha taarifa za vifo cha kiongozi wa nchi kilizua shutuma kali za udanganyifu na ukosefu wa uwazi. Kesi ya Mutharika inaangazia jinsi baadhi ya serikali za Afrika zinavyoweza kutumia siri kuhusu afya ya viongozi wao kwa maslahi ya kisiasa na hata baada ya kifo. Hadithi za vifo vya kutatanisha haziishii hapo. Tunamkumbuka Levy Mwanawasa, rais wa tatu wa Zambia, ambaye alifariki dunia mnamo Agosti 19 ya 2008. Sababu rasmi ya kifo chake ilikuwa kiharusi au kitaalamu wanaita stroke, alichokipata akiwa kwenye mkutano wa Umoja wa Afrika nchini Misri. Alifariki nchini Ufaransa baada ya wiki kadhaa za matibabu. Mwanawasa alikuwa akijulikana kwa msimamo wake mkali dhidi ya ufisadi na alikuwa amejipata heshima kubwa kimataifa kwa jitihada zake za kupambana na rushwa. Hata hivyo, kifo chake cha ghafla kiliibua tetesi nyingi, ikiwemo uwezekano wa kupewa sumu au kuzidiwa na shinikizo la damu kutokana na mvutano wa kisiasa iliyokuwa ikimkabili, ingawa hakuna ushahidi thabiti uliowahi kutolewa kuthibitisha madai hayo. Kifo chake kiliacha maswali mengi kuhusu hatima ya viongozi wanaopambana na mifumo iliyokita mizizi. Na tukiangalia Nigeria, tunamkuta Umar Yar'Adua, rais wa 13 wa nchi hiyo aliyefariki Mei 5, 2010. Sababu rasmi ya kifo chake ilikuwa matatizo ya moyo, hasa pericarditis, kama ilivyokuwa kwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Yar'Adua pia alitoweka hadharani kwa miezi kadhaa akitibiwa nchini Saudi Arabia. Ukimya huu wa muda mrefu ulisababisha mgogoro mkubwa wa kitabibu nchini Nigeria, kwani hakukabidhi madaraka rasmi kwa makamu wake wa rais Goodluck Jonathan. Alirudishwa Nigeria kwa siri usiku wa manane na kufariki muda mfupi baadaye. Kifo chake kilitangazwa kiliangazia tatizo la uwazi katika masuala ya afya ya viongozi wa Afrika na jinsi siri hizi zinavyoweza kuhatarisha utulivu wa kisiasa wa nchi. Tunapohitimisha makala yetu ya leo, tunabaki na maswali muhimu kutafakari kuhusu vifo hivi vya viongozi wetu. Kwa nini afya ya viongozi wa Afrika mara nyingi huwekwa siri nzito, na kwa nini wengi wao hufia nje ya nchi katika hospitali za kigeni? Je, hii inaashiria udhaifu wa mifumo yetu ya afya au kuna hofu ya kufichua udhaifu wa kisiasa? Vifo hivi, iwe ni ugonjwa au ni utatanishi, vina athari kubwa kwa demokrasia na utulivu wa nchi zetu. Ukosefu wa uwazi huzaa uvumi, na uvumi unaweza kusababisha hofu na machafuko. Ni wakati sasa wa nchi za Afrika kuwa na mifumo thabiti ya uwazi kuhusu afya ya viongozi wao ili kuepuka sintofahamu na kuimarisha imani ya wananchi kwa serikali zao. Ni kwa kufanya hivyo tu ndipo tunaweza kujenga utamaduni wa uwajibikaji na uwazi hata katika masuala nyeti kama kifo cha kiongozi. Asante sana kwa kuendelea kutazama na kusikiliza Jicho la Siasa. Nipende kusikia maoni yako kuhusu mada hii. Tuandikie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mimi ni Samson Bahati. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Kwa heri.